Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah na wakamuokopa, na wala hakuna uadui isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume na Waislamu wote watakaojaribu kufata mwenendo wao mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah sote kwa pamoja atuweke miongoni mwao. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislamu, jambo la kwanza nahusia nafsi yangu na pia nawahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumwogopa Allah na kumcha Allah na kushikamana na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, al-i'tibaru bima yajri fil alam, mazingatio kwa yale ambayo hivi sasa yako duniani, yale tunayoyaona duniani, yale yanayotupitia katika masikio yetu, yale ambayo tunasikia mashariki na magharibi. Twazingatia nini? Twapata mafundisho gani? Twafikiria nini? Ayuha almu'minun, ndugu zangu Waislamu, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatihi watafakkaru fi ahwalikum wama yajri hawlakum min al'ibra la'allakum tadhakkarun. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tumche Allah ukweli wa kumcha, tufikirie haya ambayo yanayopita mbele yetu, tuyafikirie haya ambayo tunayekwenda tunayasikia, tuyafikirie haya ambayo tunayekwenda tunayaona, mfikirio ambao huenda tunaweza tukamkumbuka Allah na tukamcha Allah kwa kutazama ambayo yanayopatikana duniani na yanayoonekana duniani na tunayoyasikia duniani. Ikhwani, innakum fi ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala ta'kuluna wa tashrabuna wa tanamuna fi buyutikum wa tatamatta'una ma ahlikum. Wapendwa Waislamu, ndugu zangu, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa sisi tuko katika neema miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Leo mpaka hii dakika unakula.
Unakunywa, unalala ndani ya nyumba yako, unastarehe wewe na mkeo, unastarehe pamoja na watoto zako, unaishi unavyotaka, nyumba yako unaizunguka unavyotaka. Lakini la kutambua ndugu yangu Muislamu, mpaka hii dakika ambayo mimi na wewe tunazungumza, kuna wale waliokuwa na nyumba mfano wako, kuna wale waliokuwa na chakula mfano wako, sawa na ulimwengu, sawa na matokeo ya ulimwengu, hawana uwezo wa kula ndani ya nyumba yao, hawana uwezo wa kunywa ndani ya nyumba yao, hana uwezo wa kucheza na mtoto wake ndani ya nyumba yake, hana uwezo wa kustarehe na mke wake ndani ya nyumba yake, wakati ana nyumba mfano wako, na huenda nyumba yake ikawa ni bora kuliko nyumba uliokuwa nayo. Kwa hivyo sisi ambao tungali na uwezo wa kuingia ndani ya nyumba na kula na kunywa ndani ya hiyo nyumba na kumwita mtoto wako ukacheka naye, tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Fallahu subhanahu wa ta'ala wa'ada man shakarahu bilmazidi wa ta'awwada man kafarahu bini'matihi bil'adhabi shadidi. Wa qala Allahu ta'ala wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Wapendwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kila yule atakayemtambua na akatambua neema aliyopewa na Allah, akaitambua, akaitazama na akaiona, akamshukuru Allah kwa neema hiyo, Allah ameahidi kumzidishia. Na akamuahidi mwingine atakayeiona neema akaipinga hali ya kuwa anaiona, badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu akaona kwamba neema hiyo haifai, Allah amemuahidi adhabu. Kwa hivyo wapendwa Waislamu, kila aliyekuwa na macho, kipindi macho yake hayajamuonesha neema anayepewa na Allah, kila aliyekuwa na masikio akasikiliza yanayopita duniani, kipindi hajasikia neema aliyopewa na Allah na akili yake ikamuonesha kwamba wewe ni afadhali, basi mtu huyu ana matatizo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waqala Allahu taala, Allah tabaraka wa taala amezungumza ndani ya kitabu chake kitakatifu, wa idh ta'adhana rabbukum, na kumbukeni alipowatoleeni mnada Mola wenu, kumbukeni alipowambieni Mola wenu, alipowazungumzieni Mola wenu, akataka mtanabahi, akili mzitumikishe, macho yenu myatazame, hapana kukaa mkono umoja. Kumbuka na utazame na akili yako ikuoneshe. La in shakartum, ikiwa mtatazama mkaziona neema za Allah, ikiwa mtakaa vizuri mkafikiria mkaona yale ambayo Allah naye waruzukuni, kama mtamshukuru kwayo, la azidannakum, Allah amewaahidi kuwazidishia. Na kama mtaangalia upande umoja, macho yenu msiyatazami kunako yale aliyowapa Allah, nyinyi mkatazama kwa yale mnoyataka tu, mkagundua tu kwamba hakuna chochote, mkakufuru neema ya Allah, mkazipinga neema za Allah. Allah tabaraka wa taala anasema, inna adhabi, adhabu yangu ni kali kwa wale wote ambao waliopewa macho hawataki kuona neema anazowapa Allah. Kwa wale waliokuwa na akili hawataki kuzitumikisha kwa kuona neema walizopewa na Allah, wao ni kulia tu. Ibadallah, Enyi waja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa taala yara ibadahu min ayatihi liyatabiru wa yatafakkaru wa yatubu. Enyi waja wa Allah, Allah tabaraka wa taala mara nyingi huwaonesha waja wake ishara zake, huwaletea wanadamu ishara zake, liyatabiru, ili wazingatie. Kuna matokeo Allah nayaleta duniani ili wenye macho waone, wenye akili watafakari. Allah nawaletea yale mnayoyasoma, yale yaliyowapitia waliotangulia. Kuna wakati Allah anawasogezea, anawaletea karibu, mtazame mpate mazingatio, mpate kufikiri, mpate kuelewa, alafu muweke kunako mzani, mchukue uamuzi wa kutubu. Yatadhakkaru ulul albab, wanayetazama na kuona, wanayesikilizishwa na kusikia ni wale waliokuwa na akili timamu. Asiyokuwa na akili anakwambia ni miundombinu. Asiyokuwa na akili anakwambia kwamba ni mambo ya kawaida. Lakini mwenye akili anapotumikisha akili yake, anatazama matokeo, anayatazama yanayekwenda duniani, anaokopa, anajua hapa kuna jambo, anarudi kwa Mola wake, anatubu. Fasaidu ya ibadallah man tanabbaha wataba lima yara, washaqiyu man ghafala wastamarra ala almaasi wa lam yantafi biayati llahi subhanahu wa ta'ala. Mtu mwema, mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye kaenea ni yule ambaye anapoona ishara za Allah, anapoona matokeo katika matokeo ya Allah, anazindukana, anazindukana na yanamrudisha kwa Mola wake na anatubu. Washaqiyu, mtu muovu ni yule ambaye anaziona alama za Allah, anaona maaskari wa Allah, anaona matokeo makubwa makubwa ya Allah, anaghafilika, analeta ya kuleta, anasema ya kusema. Wastamarra ala almaasi, badala ya kutubu anaendelea ndani ya maasi, wala zile ishara zote na alama zote anazooneshwa na Mola wake hakuna chochote ambacho kinambadili. Huyu mtu mbaya, huyu mtu mwovu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, kam tarauna watasmauna min alhawadith watushahiduna biainikum yanamu ahadukum fi baitihi ghaniyan wayastayqidhu faqiran la yamliku shay'an ala tarawna ma yajri fi alalam Burundi, Tanzania, Congo, Dubai, Faransa wa ghairu dhalik. Ndugu yangu, ndugu yangu, baba yangu uliokuwa na akili timamu, rafiki yangu uliokuwa na akili timamu, wewe mwenye macho, wewe mwenye masikio, hivi kweli hamyaoni yanayotendeka duniani? Hamsikii matokeo aina mbalimbali? Hamuendi kuyatazama kwa macho yenu? Hamshuhudii kwa macho yenu yale yanayekwenda yanatokea? Hamjawahi kuona umoja wenu Amelala ndani ya nyumba yake, kabla ya kulala amecheza na wanaye, amekaa barazani kwake. Ghafla anaamka usubuhi, ni fakiri, ni maskini ambaye hana uwezo wa kuweza kuokoa chochote ndani ya nyumba yake. Hamjawaona haya? Hamjayaona? Hamjawaona waliokuwa na manyumba leo hivi sasa ni wapangaji, wako wanatafuta nyumba, wanatafuta pa kuweka familia zao, wanapakosa. Hamuwaoni? Mnataka Mungu awaoneshe nini? Mnataka Mungu awafanye nini? Mnajifanya kwamba nyinyi ni vipofu, mnajifanya kama nyinyi hamna akili. Hivi macho yenu mkiyatazama hivi kabisa sawasawa, kama we ni mwanadamu wa kuenea, matokeo yanayotokea duniani, ala tarauna ma yajri fil alam, hivi hamyatazami yanayojiri ulimwenguni? Burundi, hamtazami matokeo ya Burundi. Undhuru Kajaga, nenda utazame Kajaga, nendeni mtazame Kajaga. Hivi ndani ya Kajaga haujasoma tu? Zile nyumba hazikuwa na wanaume, zile nyumba zilikuwa hazina familia, hakuna waliolala hali ya kuwa ni matajiri wakaamka ni wamaskini. Hakuna waliolala wana magari wakaamka magari yamezama. Hakuna waliojenga manyumba ya fahari leo wanaomba fasi ya kulala. Hebu tazameni Burundi, hebu tazameni Tanzania, nendeni Arusha, nendeni Dar es Salaam, nendeni mkaangalie mitaa iliyokuwa na watu wamejenga nyumba za fahari, wale wote waliokuwa nyumba zote zimezama, badala ya nyumba panaonekana mabati. Uislamu hamtazami? Na haya mtasema ni habari za watu wa zamani, hamyaoni? Waislamu hamtazami Kongo, Waislamu hamtazami Dubai. Leo Dubai imefikia uwanja wa ndege umefungwa, umejengwa kimataifa, umejengwa kwa miundombinu aina mbalimbali. Leo utasema kwamba hakuna miundombinu? Leo hamtazami Afrika ya Kusini wana maendeleo ya kiasi gani? Leo nenda ukasikilize, nenda ukatazame, ulimwengu leo uko mikononi mwenu, hamyaoni kwa macho yenu? Ufaransa leo Waislamu utasema kwamba wao hawana miundombinu? Ibadallah, enyi waja wa Allah, fallahu subhanahu wa ta'ala, hivi sasa Allah tabaraka wa ta'ala yurikum quwwatahu, Allah anataka kuwaonesha nguvu zake. Man huwa Allah, Allah ni nani? Waliojifanya wana maarifa waziwie maji. Bahari hatukuishi nayo, mbona ilikuwa haijafanya vituko kama hivi vituko ambavyo leo inafanya? Rusizi hatukuwa nayo, mbona ilikuwa haijafanya vituko kama hivi ambavyo leo inavifanya? Mitaa watu wamekaa miaka mingapi? Waislamu, man huwa Allah? Allah ni nani? Allah ni nani? Huwa malikul mulk. Allah anataka waoneshe kwamba yeye ndiye mfalme wa wafalme. Idha arada shay'an, anapotaka jambo, kun fayakun, anasema kuwa na linakuwa. Allahu jalla jalaluhu, Allah tabaraka wa taala anataka kuonesha ulimwengu kudratahu, makadara yake, mamlaka yake, nguvu zake alizokuwa nazo. Wayarifakum, na Allah tabaraka wa taala anataka awajulisheni kwamba nyinyi ni madhaifu, hamna mbele wala hamna nyuma. Ufaransa zimisheni maji, Dubai Za maendeleo. Kausheni hayo maji, yanatoka wapi? Nani anayaleta? Na kwa nini anayaleta? Na tumefanya nini mpaka maji haya yaje? Na miaka yote yalikuwaga wapi? Wa madha yuridu Allah, na Allah hii dakika anataka nini? Yuridu an yudhakirakum bidhunubikum, Allah anataka wakumbusheni madhambi yenu yamezidi, maasi yamezidi, machafu yamezidi. Msipotanabahi, msipojirudi, msipofikiria, mkakamata uamuzi wa kurudi kwake na kumtambua, yaliyokuwa mbele ni zaidi kuliko haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.